Kanja na mkurugenzi wa uchunguzi wa makosa ya jinai Mohamed Amin walikosa kikao muhimu mahakamani kuhusu utekaji nyara kwa mara nyingine tena. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Anyango Sylvia, mawasilisho ya leo ya walalamishi katika mahakama ya Milimani yaliwasilisha ushahidi wa video ulioonyesha utekaji wa watu hadharani kote nchini Kenya.
Ukaidi wa amri za mahakama umedhihirika tena leo wakati wa kusikilizwa kwa kesi katika mahakama ya Milimani, kesi ambayo inahusiana na kutafuta haki kwa watu wanaodaiwa kutekwa nyara. Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa uchunguzi wa jinai Mohamed Amin wakikosa kufika katika kikao hicho. Wakati wa kusikilizwa, ushahidi wa video uliwasilishwa ukionyesha utekaji nyara wa hadharani. Wakati huo huo, Kanja na Amin waliripotiwa kuhudhuria mkutano wa heshima na mkuu wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC Abdi Mohamud na maafisa wakuu katika ofisi ya Inspekta Jenerali wa Polisi kwenye jumba la Jogoo Nairobi, jambo lililoibua madai ya uzembe. Mwanasheria mwandamizi Martha Karua alilaani kuongezeka kwa kesi za utekaji nyara haswa zinazowalenga wakosoaji wa serikali. Rais wa chama cha wanasheria wa Kenya Faith Odhiambo vilevile alidai kuachiliwa kwa Stephen Kavingo na Kelvin Muthoni waliodaiwa kutekwa nyara Disemba mwaka 2024. Mawakili wa walalamishi waliiomba mahakama kusimama imara na kuzingatia haki kama inavyotakiwa katika sheria kuwalinda Wakenya. Katika hukumu ya awali, Jaji Mwamuye alitoa onyo kali ikiwa Kanja na Amin watakosa kuhudhuria kusikilizwa kwa kesi ijayo, watahukumiwa mara moja. Mahakama Kuu ilikuwa imekataa ombi la Kanja na Amin la kuzuia amri ya kuagiza kuwepo binafsi kwa kuhusiana na utekaji nyara wa vijana watatu Justus Mutumwa, Martin Mwau na Karani Mwema waliokamatwa Mlolongo Disemba tarehe 16 mwaka 2024. Mwanasheria wao Paul Nyamodi alisema kukosekana kwao kulitokana na shughuli za dharura za usalama. Kadri Ijumaa inavyokaribia ambapo kesi za wanaowajibika na majibu ya walalamishi zitasikilizwa, kuna shaka iwapo mahakama itatekeleza maamuzi yake iwapo hao wawili watakosa kuhudhuria. Uwepo wa dharau kwa amri za mahakama unaendelea kuathiri uadilifu wa mahakama nchini Kenya. Anyango Sylvia,